Kama ambavyo tuliwaambia siku ya jana kwamba hamasa yetu kwenye mechi hii ya Monastir tutaizindua kitofauti kidogo, na uzinduzi wake tumeuanza leo kwa kutembelea matawi yetu, matawi ambayo tunaamini matawi makubwa, matawi makongwe, matawi ambayo yana wanachama wengi, kwa ajili ya kuja kuzungumza nayo na kuyaambia umuhimu wa mchezo huu, kuhitaji Young Africans tuwe na nguvu moja, nguvu ya pamoja kuhakikisha tunapata alama tatu za kuipeleka timu yetu kwenye hatua ya robo fainali. Tumeanza leo kuja tawi la Umoja hapa Tandale. Wote mnafahamu ni miongoni mwa tawi kubwa sana la Young Africans, tawi ambalo lina wanachama wakongwe, tawi ambalo lina nguvu vile vile kwenye taratibu za uendeshaji wa klabu yetu. Kwa hiyo tunawapongeza sana tawi la Umoja Tandale kwa kutupokea viongozi wao. Tumefanya mazungumzo mazuri sisi na wao, tumewaeleza namna ambavyo hamasa tunahitaji kutoka kwenye tawi hili. Hatutaki kuona kama kuna mwanachama au shabiki wa Young Africans ambaye anaishi maeneo ya jirani hapa anabakia siku ya Jumapili nyumbani na haji uwanjani. Kwa hiyo kushirikiana sisi na wao, wametuahidi viongozi wetu hapa kwamba siku ya Jumapili wanachama wote wa Yanga maeneo haya ya Tandale watawahamasisha nyumba kwa nyumba, mtu kwa mtu, rafiki kwa rafiki, wote tuinuke hapa siku ya Jumapili tuje Benjamin Mkapa kwa ajili ya kuhakikisha timu yetu tunaishangilia, tunaipa support na inapata alama tatu za kwenda kwenye hatua ya robo finali. Nisiwe mzungumzaji sana kwa sababu pia mimi ni mgeni hapa, nimkaribishe kwanza mkurugenzi wa wanachama, alafu mwisho mwenyeji wetu hapa atakuja kuzungumza atueleze ambayo ametuandalia pia Young Africans kwa mchezo wa Jumapili inshallah. Karibu mkurugenzi.
Asante, asante pia na mimi nichukue fursa hii kuwashukuru viongozi waliotukaribisha hapa. Kama mnavyofahamu ndugu waandishi na Watanzania kwa ujumla, hii klabu ni klabu ya wanachama. Ni klabu wenye klabu yao wako huku mtaani. Na sisi hatuwezi kuwa na mipango bila kuwashirikisha wenye klabu yao. Kwa hiyo tumekuja kwenye klabu yao. Hawa ndio waamuzi na tumewaletea ujumbe ambao na wao wameupokea vizuri. Na jambo la msingi la kufurahisha ni kwamba watashirikiana kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunaenda kutimiza ile azma ambayo tumekusudia. Shughuli bila watu hainogi. Na tumekuja kuwakumbusha kwamba nyie ndio watu wenyewe. Kama alivyosema msemaji, tumepata feedback nzuri sana kutoka kwao. Sisi tulikuja na mawazo, lakini kumbe tumekutana na mawazo makubwa zaidi. Tumekutana na mipango mikubwa zaidi ambayo wako nayo hapa. Tumefarijika sana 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 kuona kwamba sisi tuko kwenye mbili, wao kwenye gia ya nne, wanakaribia kumaliza. Kwa ni faraja, na tunatarajia kwamba lengo tulilokusudia la kupata full house, full shangwe siku ya Jumapili litatimia kwa mafanikio makubwa. Kwa hakuna cha ziada tulichozungumza isipokuwa tu ni yale ambayo wao pia wanatambua kama ni wajibu wao kufanya na wako tayari kwa hilo. Kama tulivyosema, hili ni tawi kubwa, tawi kongwe. Ukiangalia hapa kuna wazee wanaweza kutuzaa hata mara mbili. Wanaijua Yanga tangu wakati huo. Kwa hiyo ilikuwa ni visit yetu nzuri na tuna viongozi hapa na wao wanaweza kusema wamejipanga namna gani, lakini mimi na mwenzangu ni kama tumefanikisha, na wale viongozi walituagiza tufike hapa hawakukosea kutuambia tuje katika tawi la Umoja hapa Tandale. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa sana. Asante.
Asante. Mimi naitwa Kasim Omari, ni makamu mwenyekiti tawi la Umoja Mtogole. Tunashukuru kwa uongozi wetu wa makao makuu kuja kutembelea, lakini pili tunawaahidi sisi tushajipanga kwa hamasa na namna gani Jumapili tunapata ushindi. Tunawakumbusha washabiki wa Yanga Dar es Salaam na mikoa yote, Jumapili wawahi kufika mapema, na vizuri zaidi tunaanzia msafara makao makuu, lakini Waarabu siku ya Jumapili kufa ni lazima, si chini ya goli 3, hawezi kutoka. Asante sana.
Asante bwana.
Yeah.
Wanachama wa Kidali, mbele yenu hapa kuna ugeni kutoka makao makuu. Hapa kuna msemaji wetu Bwana Ally Kamwe, na hapa kuna mkurugenzi wetu wa matawi na wanachama ndugu Haji Mfikirwa, na kuna mzee wetu kule, na mwisho kabisa kule kuna kijana mwenzetu Pilivadinho, nafikiri wote mnamfahamu. Viongozi hao wote ni wanachama halali wa Yanga kupitia tawi la Kidali asilia, wanawakaribisha sana, wapo tayari kuwasikiliza. Karibuni sana.
Yanga oye! Daima mbele, daima mbele. Shukrani sana ndugu mzungumzaji uliotangulia, katibu. Asante sana bwana katibu. Asante pia kwa wanachama na mashabiki wote wa Young Africans ambao mnatokea kwenye tawi hili. Hili ni miongoni mwa tawi kubwa ambalo Young Africans pale makao makuu tunalitambua. Na ndio maana tukasema tunapoanza hamasa yetu ya kuzungumza na matawi, lazima tutambue pia uwepo wa tawi hili kwa kuwafata hapa mlipo, tuzungumze nao na tuwaeleze nini ambacho makao makuu, kwa maana ya viongozi wetu kuanzia rais wa timu Engineer Hersi Said, makamu wake Arafat Haji na wajumbe wa kamati utendaji wamekidhamiria kukifanya kwenye mchezo huu wa Jumapili dhidi ya Monastir. Sote hapa tunafahamu kwamba kwenye kundi letu ambalo tupo, kundi D, klabu yetu ina alama 7. Na hizi alama 7 tumezipata kwa kufanya vizuri kwenye mechi dhidi ya Mazembe ya nyumbani, kwenye mechi dhidi ya wale Real Bamako tukicheza nyumbani, lakini alama moja tukaichukua ugenini dhidi ya Bamako. Kwa maana hiyo, ili timu yetu ifuzu kwenda hatua robo finali, tunatakiwa tupate alama 3 kwenye michezo miwili iliyobakia. Alama 3 tu zatosha kabisa kutupeleka kwenye hatua ya robo finali. Lakini alama 3 hizi, kuna mechi moja ya nyumbani na kuna mechi moja ya ugenini. Mechi ya nyumbani ni dhidi ya Monastir, mechi ya ugenini ni dhidi ya TP Mazembe. Ndugu zangu, wote hapa tunajua mpira hapa. Wote hapa tunajua mpira na hamna ambaye ni mgeni wa mpira. Mechi rahisi kwetu sisi ya kupiga hesabu za uhakika ni mchezo wetu wa nyumbani dhidi ya Monastir. Huu mchezo wa ugenini na Mazembe kule Lubumbashi, anaweza akaibuka mkurugenzi hapa akawaambia inawezekana, lakini kiuhalisia mechi yetu ya uhakika kabisa ni hii ya nyumbani dhidi ya Monastir. Tukimfuata Mazembe tukiwa hatujafuzu, mtihani unakuwa mkubwa sana kwenye klabu yetu. Sasa tukasema na tukaadhimia jambo moja kwa pamoja, Yanga ishikane kwa pamoja, kuanzia viongozi juu, benchi la ufundi, wachezaji, mpaka matawi yetu yote na wanachama wetu wote, tuungane kuwa kitu kimoja, tuhakikishe tunaipeleka timu yetu hatua ya robo finali. Viongozi kazi yao kubwa ni kuiandaa timu yetu iweze kuwa katika hali nzuri, waandae bonus nzuri, tusione player ameingia pale hajalipwa hela yake anasuasua. Hiyo ndio kazi kubwa ambayo viongozi wetu wako nayo. Benchi la ufundi kazi yake kubwa ni kuandaa timu yetu vizuri kwenye utimamu wa kiufundi tuweze tukafanya vizuri. Wachezaji pia jukumu lao kubwa ni kujiandaa vizuri, kuhakikisha wanatupatia furaha kama ambavyo walitupatia kwenye mechi zilizopita. Lakini mechi hii dhidi ya Monastir, kwetu sisi mashabiki, kwetu sisi wanachama, ni mechi ya kipekee kwa sababu wachezaji kwa vinywa vyao wameshakiri tunavojaa uwanjani na tunavyoshangilia inawapa nguvu kubwa sana wao kupambana kuweza kupata matokeo mazuri. Mechi ya Mazembe yote ni mashahidi, tumefunga goli na dakika 15 goli 2 tukaimaliza ile mechi. Dakika 15 goli 2 tukamaliza ile mechi. 11 mechi na hawa Bamako hazikufika dakika 10 tushapata goli. Hazikufika dakika 15 hazikumalizika tukashapata goli la kwanza. Maana yake ni kwamba vile tunavyojaa uwanjani, hawa jamaa wakiwa wanatoka kufanya warm up, wakatuona tumejaa na tunashangilia, wanahisi wana deni kubwa la kufanya ili sisi tusiondoke majumbani tukiwa na simanzi. Kwa hiyo hawa wametutuma, nendeni mkawaambie wanachama na mashabiki tunawahitaji kwa nguvu kubwa siku ya Jumapili, waje na waishangilie timu yao iweze kufanya vizuri. Hiyo ni agizo ambalo tumegewa na wachezaji wetu tulilete kwenu. Na mimi nikawaambia kwa sababu tumeona kwenye mechi na Mazembe, tumeona kwenye mechi na Bamako, hawa wanachama ni wasikivu na watakuja Jumapili inshallah kuujaza uwanja wetu na kwenda kufanya vizuri kwenye mchezo huo. Kwa haya machache wazee wangu, kabla hatujazima hizi microphone, maana lazima zizimwe hizi mkurugenzi. Kubwa ambalo uongozi umetuagiza kwenu ni kuwaomba umoja wenu kwa wingi. Tushikane, hamasa yetu ianzie kwenye tawi, hamasa yetu iende majumbani, hamasa yetu iende kwa marafiki zetu mitaani. Kama una shughuli unafanya, una mwanachama, una shabiki wa Yanga, wewe kuwa balozi wa kwanza kumwambia kwamba timu yako inakuhitaji Jumapili uwanjani.
Kuwa wa kwanza kumwambia jirani yako, kuiambia familia yako kwamba timu yetu inatuhitaji Jumapili uwanjani. Tungeweza kuzindua hamasa kama tunavyofanya, tukakutana mahala, tukaweka mziki na tukasherehekea. Lakini kwenye zile hamasa nyote ni mashahidi. Mamba mule wamo, viboko mule wamo. Si ndio bwana? Mambo ya Yanga mule hayawezi kuzungumzwa kiyanga Yanga vizuri. Kwa hiyo tukasema safari hii tutembeleane humu kwenye matawi, humu kwenye wanachama, huku ambako timu ikifungwa tunaumia kweli. Ili tawi liko barabarani hili. Yanga ikipata matokeo mabaya, pengine nyie ndio mnapata kadhia kubwa hapa. Si ndio bwana? Watu wakipita hapa maneno kibao mnarushiwa. Lakini hamwezi kuvunja tawi kwa sababu matokeo. Mnavumilia, mnajiandaa na mnaomba Mwenyezi Mungu matokeo mazuri yaje kwenye mchezo unaofuata. Kwa kama wachezaji wametuomba tushirikiane twende kwa wingi uwanjani siku ya Jumapili, basi na mimi ombi langu ni hilo hilo kwenu. Tunahimizana, tunaambiana, tunahamasishana, tunakuja kwa wingi Benjamin Mkapa, tunajaa, tunashangilia na insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu matokeo yatakuwa mazuri kwa upande wetu.
Kwa nini uteseke na nyumba za kupanga, mara migogoro na wapangaji wenzako, bado mwenye nyumba naye akusumbue na kodi kila mwezi? Najua inakera sana, ila Johnson Traders tumekuja kukurudishia tabasamu. Tunauza vifaa vya ujenzi original kwa bei poa kabisa. Njoo upate mbao, mabati ya aina zote, nondo, gypsum board, PVC board, marine boards, tiles, misumari na kadhalika. Kubwa kuliko ni kwamba unaweza kulipa kidogo kidogo kwa miezi mitatu kwenye akaunti ya kampuni. Baada ya hapo unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri ni bure kwa Dar es Salaam, pia kwa mikoani tutakuchangia nauli. Wasiliana nasi leo kwa namba 0713155352. Johnson Traders for your building solutions.